Wapate matibabu masaa 24. Mdunduwalo hapo vipi?
Hapo sawa.
Na hii nyumba tuliyoileta Mdunduwalo hapo vipi?
Hapo sawa.
Na nimeikagua nyumba imekamilika. Kulikuwa na tatizo la umeme. Niliwaambia vijana wa TANESCO na REA, kabla sijakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye nyumba, nataka umeme ufike zahanati. Na leo tumefika hapa, tayari zahanati yetu umeme umewaka. Nyumba ya mganga umeme umeshafika.
Asante.
Mmelalamika hapa habari ya maji. Kazi iliyobaki sasa ni maji. Kama ni kuifungua barabara yetu ile kuu ya juu tumeifungua. Tunabakiwa kuikarabati barabara vizuri ya kutoka hapa Mdunduwalo kwenda Litowa. Na pale tumejipanga sasa hivi, tumeshawaagiza wenzetu wa TARURA watengeneze design ya madaraja ya kudumu ya zege na sio ya mbao tena. Na yale madaraja yakishatengenezwa kwa zege, tunachotaka sasa njia hii ya kuwasiliana nyie na Litowa iwe nyepesi. Maana yake ni nini? Pale Parangu tumejenga stendi kubwa ya kisasa. Wasafiri wa Mdunduwalo Maposeni wanapotaka kwenda Dar es Salaam, kwenda kupanda mabasi shule ya Tanga, wasisumbuke tena kwenda mpaka mjini. Tunataka mabasi yatoke Mdunduwalo moja kwa moja mpaka shule ya Tanga.
Sawa.
Mdunduwalo oye! Mdunduwalo oye! Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Jenista?
Hakuna.
Nani kama Monica?
Hakuna.
Sasa nyie wananchi wa Mdunduwalo mnataka libuli la masosoni? Mdunduwalo tulieni, wala msipate pressure. Sisi tunaojua mambo ya Mdunduwalo tunaendelea na kazi. Kelele za mlango tunaziacha zipite. Tuheshimu malezi yetu na malezi na maadili kwa watoto wetu. Watoto wanajifunza tabia nyingi kutoka kwetu. Na ukiacha hilo, ninaomba muwalinde watoto. Huko nyuma tulikuwa tunasema watoto ambao wako kwenye hatari ni watoto wa kike. Dunia imebadilika, tukisikiliza kwa wenzetu huko, sasa hivi watoto walioko kwenye hatari ni watoto wa kiume. Na nyie wote mnasikia vyombo vya habari. Mgeni anakuja kwenye nyumba yenu, mgeni mwe mgosi. Uko mjole kagona na mwana wangu hadi darasa la pili la tatu. Mwana mwe mgosi. Umani mwe mgosi uko auki kwa auki huko agekiki. Ana njala ya namna gani kwa huyu? Jamani, sijione sana watu hapa, dunia imeharibika. Ninawaambia dunia imeharibika na wala sio siri. Kwenye redio mnasikia, hamsikii nyie? Kwenye redio mnasikia, na ni lazima tuelezane. Walindeni hao watoto, tutadaiwa na Mwenyezi Mungu. Veli mundu liumi huko eti mwanu mjomba kwa binamu yenene abweli hapa na chitanda chechi chibonga tu chumba cha mageni igone mwana wangu darasa la pili kagona tu na mwana huyo. Uweza kutoa mwana kulipeleka kwa lihogo. Lazima tuwe waangalifu. Ni afadhali tola mwana wako kamuvika pa barazani, mleka ngona mwene kukuko chabweli amuya na chuchichicho. Sio kama mnanielewa Muungano Zomba. Jengeni tabia ya kuwafuatilia hawa watoto kila wanapotoka shule, mwabalolekeza pamihu. Mtoto anafananaje? Anaonyesha ana tatizo? Akina mama wenzangu, mtoto anaweza kuwa anarudi ana Njiani amekutana na magegelama huko. Tafadhali tuwalinde watoto wetu. Dunia imefanya nini? Imeharibika.
Jenista anakwenda kuhitimisha kwa kuagiza, kuwakumbusha tu ndugu zake wa halmashauri. Maana Jenista kama ni kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga ofisi, Wanazomba mlishirikiana naye. Uongo kweli jamani? CCM oye! Jenista huyu, hayo madarasa ambayo leo tunayasema, kazi yake ambayo chama tumeendelea kumwagiza afanye ni kutafuta walimu wa kutosha kuwaleta kwa ajili ya faida ya watoto wetu. Hapo vipi? Kujenga Jenista alishajenga. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nikupongeze sana kwa sababu leo ningepata shida kwamba hivi Jenista kwa yote haya anayafanya leo tena aanze kujitetea kwa habari ya ukarabati ofisi, aanze kujitetea kwa habari ya ukarabati madarasa. Madarasa ashajenga, yeye kazi yake sasa ni kutuletea walimu, jambo ambalo wazazi wa watoto hawa ndio kiu yao kikubwa. Uongo kweli? Ndiyo kazi ya Jenista Mhagama. Mambo ya miundombinu ya ujenzi na ukarabati ataendelea kuwakumbusha. Ndio maana amejenga gorofa kubwa sana pale halmashauri. Wangapi wanalijua lile gorofa la Rudusi pale halmashauri? Ndiyo hiyo kazi amefanya Jenista Mhagama, tumpigie makofi. Ilijengwa lile jengo, sio watu waende wakanywe soda pale. Lilijengwa lile jengo, Jenista alitafuta fedha kule, limejengwa lile jengo, mkurugenzi Neema na neema zake aingie pale, lakini yuko mtu mwingine anaitwa Menas Cosmas Komba na kina Festus wakakae pale, waanze sasa kujadiliana, Zomba tunapeleka nini, nini tunapeleka wapi. Hivyo ndio kazi ya Jenista. Mheshimiwa mbunge wenu amefanya kazi nzuri, tuendelee tu kumpongeza na kumshika mkono. Anaendelea kupewa ushirikiano wa kutosha na Mheshimiwa Rais.